Yes, sijui ni wangapi wanaweza kumbuka hii song hii.
Nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie.
Those days when we were growing up. Nyinyi maGen Z siongei na nyinyi, naongea na wale millennials, those wale wasee tukigrow up tulikuwa tunaenda church, hatuamkii ati kwenda nini kutwerk kwa barabara. Tulikuwa tunaanzia kwenda church. Kama mimi nilikuwa naenda church, nilikuwa naenda Sunday school, nikaenda brigade, nikaenda youth, lakini sikupita hapo.
Sasa fara kama hii inaletea vitisho hapa.
Kai, sikupita hapo. Kai, Mungu nisamehe. Si makosa yangu, bora tu mtu ameomba msamaha. Sikupita hapo. Nilipatana sasa na hawa maGen Z wakaniharibu. Pole sana, pole sana. Anyway, it's very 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 sad that huyu dem, huyu mama alipass, alidedi, na she's the owner of this song, anaitwa Regina Muthoni, na it was such a blessing kusikiza hii song. Ilikuwa one of the hit. Kulikuwa na hii song na wengine walikuwa na wanajiita the Kasangas, sijui Kasangas family. Yani hawa ndio mapioneer wa gospel music. They shaped the gospel music yenye tunaona saa hii. And I remember tukiwa primary school tulikuwa tuna sing hadi hii song kwa parade. Pale mtu anasema mimi niko na kawimbo, anasema Yesu napenda. It was a hit. Everyone used to know all the lyrics ya wimbo from the beginning to the end. So it's so so sad that huyu mama amekufa. But anyway, hiyo ndio njia ya kila mtu. So rest in peace, Regina Muthoni. Charles Thuiya, I'm out.
Yesu